Ndiyo taswira unayokumbana nayo katika vikao vingi vya mabunge ya kaunti. Sasa wawakilishi wa kaunti almaarufu MCAs ndio jogoo wanaowika mashinani, hadhi yao ikiwa sio ile ya watangulizi wao waliofahamika kama madiwani. Sasa MCAs ni waheshimiwa, kwani katiba chini ya mfumo wa ugatuzi inawatambua kama wabunge walio na kibarua cha kutunga sheria na kupiga darubini matumizi ya fedha zilizogatuliwa kila mwaka. Lakini wengi wa wawakilishi wa kaunti walio mamlakani kwa sasa huenda wasifuzu kujitosa ulingoni katika kinyang'anyiro cha mwaka ujao. Mswada wa kuzipiga msasa sheria za uchaguzi ulio bungeni kwa sasa umependekeza marekebisho mengi yanayoweza kuwafungia nje MCAs. Mojawapo wa mapendekezo ya mswada huo ni kuweka kiwango cha elimu kwa wote wanaotaka kuwania nyadhifa za MCA. Iwapo mswada huu utaidhinishwa na bunge na kuwa sheria, kila mwakilishi wa kaunti sharti awe na cheti cha shahada. Sheria ya uchaguzi ya mwaka 2011 haijabaini kikamilifu kiwango cha elimu anachofaa kuwa nacho mwakilishi wa kaunti.
And this time we are extremely very clear. We are saying for members of parliament, for members of the county assembly, we have said members of the county assembly, you must have a diploma. But in 2022, you must have a degree. So we have given them sufficient notice.
Tume ya uchaguzi inatilia mkazo pendekezo hili lishughulikiwe kwa kasi ili iweze kujiandaa kwa kinyang'anyiro cha mwaka ujao, huku mwenyekiti wake Ahmed Issack Hassan akionekana kuunga mkono hoja ya wawakilishi wa kaunti kuwa na kiwango cha kadri cha elimu.
I know it's going to be a very controversial subject in Parliament and in the MCAs, and it may also be failed, but I think it's good that we have this debate. There are those who feel that educational qualification should not be a criteria for leadership, that there have been good leaders who do not have degrees. And Winston Churchill is always mentioned as a good example. But I think it's good that we have this debate because governors are also now presidents in their own right. We have now two governments, the devolved government and the national government. And governors are in charge of big resources, and MCAs are there as members of parliament to oversight.
Iwapo pendekezo hili litaidhinishwa, wawakilishi wengi wa kaunti watasalia nje ya kinyang'anyiro cha mwaka kesho. Hata ingawa kamati ya sheria bungeni inapendekeza kucheleweshwa kwa utekelezaji wa viwango vya elimu, wengi wa wabunge wana hisia tofauti.
Would maybe defer the application of this law, but pass the law, but say this law will apply in 2022.
Baadhi ya magavana wamedai wawakilishi wa kaunti wanalemaza shughuli za serikali za kaunti kwa kukosa kuidhinisha miswada muhimu na kuwatisha na hoja za kuwatimua iwapo hawatapewa vitita vya pesa na kuruhusiwa kutalii mataifa ya kigeni pasina kuzingatia taratibu za matumizi ya pesa mashinani. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi, Mombasa.